Unakumbuka historia ya Moise wa mu Bible?
Moise. Ndio.
Unatatuma nianze kudouter na esprit ya christianité yako, esprit ya christianisme.
Ndio. Ko grand chrétien hizo unaniona hapa. Ah, nimefaa vile toujours nione reaction yako.
Utakuta kama hatupendi tu yetu tunekala tu sasa tucritique tu.
Hapa kaka wananikwazaka. Ilikuwa haiko juu ya watu. Ilikuwa juu ye alipiga ya kwanza kusema ah, mareko sa marapa Mungu anipiga movement. Mbona mai haitoke.
Mbona kawa.
Ah, Nanson Namji.
Oh, Dickson.
Banasema ye mutu yangu.
Ni sawa mon cher.
Uko tayari juu ya podcast ya leo?
Niko tayari sana. Eske biko tayari?
Tu sana. Mais usirevense
Ah, Dickson, unanikamata eh. Mimi na familia yote kona tufata.
Dans le bon. Let's go.
Ah, Dickson.
Oh my G. My G, my G, my G. Wanasema
Una ile intro yetu kwa nichekesha ile sio wanaita Nason Namji.
Nemji. Ouais, c'est vrai, ouais, c'est vrai. Il faut Namji.
Namji. Ni Namegabe jeune.
Ah, utaviama vitu ya mapoto. Nemji.
Namegabe. Kwa sababu si Chibashimba anapendaga jina yake.
Chibashimba. Ah.
Ah, vraiment merci sana kuwewika tufata. Mwendelee mko na jiabonner, tunafurahi sana na soutien yenyu.
C'est ça, c'est ça.
Hata usikala hapa tuko naongea kisha tujiongeleshe.
Mon cher. Wajisema ako, sema kona jisema ako.
Ubaki wajisema hapo bitakuwa havina sens. Mais sasa tunake ko watu yuko pale wanajiabonner, banaendelea aussi na kuinteragir kuma commentaire banaandika na tufurahisha sana.
Ouais.
Unakumbuka historia ya Moise wa mu Bible?
Moise. Ndio.
Unatatuma nianze kudouter na esprit ya christianité yako, esprit ya christianisme.
Ko grand chrétien hizo unaniona hapa. Ah, nimefaa vile toujours nione reaction yako.
Sawa, Moise ile saa alikuwa kana enda vukisha watoto ya Israeli.
Wewe.
Siku walifikaka akavunja mai.
Mer Rouge. Wale kwa sema ile mai yalipika mtu mkilima kama nini.
Hapana, ile alipigia hivi mai ka nani hivi baka.
Si Mer Rouge.
Nilikuwa mer rouge.
Aujua unaona? Sasa mimi ndio kona tajije.
Ah, mimi kani mer rouge utashangala pale commentaire na kuandikia na maverse wanashangala, kukua mer rouge nini nini. Mais haina problème. Alors mie nilikuwa sema mais tukutaka kule kunasema kwa lijiwe. Batu ya zamani walikuwa na mamesha. Unaele kupiga ile asili kwa kisirani. Balimwambia piga moya.
Wamwambia apige limo.
Piga tu fimbo moya akapiga.
Piga pa.
Bakaendelea, hey, we Moise, we msema bongo na Mungu wako.
Okay. Ah ah, bulitoka wa dimi.
Alipiga suna ya miujiza, miujiza iki yake hivi. Napigaka kisha na ngoya. Shele mkupiga ngoye, batu wakaanza kujiplend. Sasa tu batu kusema nakwaka. Hata commentaire, kuma commentaire utakuta kama hatupendi tu. Yetu tunekala tu sasa tucritique tu.
Hapa kaka wananikwazaka.
Sasa tulikufa nini? Vile ndio maître alikuwaka. Sana maza tufa vile. Aba yangu atakelekeza. Ah, tulikuwa na yua, huu ni mabongo yake.
Aba, unaona?
Iko tambia kunaongea na Mungu kule, Mungu wa wapi nini? Alisikia mesha. Ah, na hivi vyenyu sasa. Akapiga za dewa papa.
Pa.
Mai katoka.
Kitoka. Sasa mbona
Mungu nakasirika deja.
sidhani kama problème ilikuwa ya nani? Ilikuwa ya nani ya watu kunani kusema, oh, mbona hivi yako? Ah ah, ilikuwa Moise. Juu na juu ya ile erreur ndio walimwambiaka hautafika kwa mko unaenda. Utaishia utaona la terre promise mais
Uona zana Joana alipiga deux fois. Uona zana Joana alipiga deux fois.
Ilikuwa haiko juu ya watu. Ilikuwa juu ye alipiga ya kwanza kusema ah, mareko sa marapa Mungu anipiga movement. Mbona mai haitoke.
Mbona kawa.
Wakisema juu ile doute ile ni doute amo hautafika terre promise.
Ah.
Je ne sais, en tout cas moi je suis sûr, je suis sûr avec ça. Du moins que ba mu commentaire ba ni contredire.
Bi unatongea bibi binata assemblée yuko kweli.
Ndio. Juu ingekuwa ni wale watu wale watu ndio wangenanaka.
Alikuwa sawa ana douter dimi.
Wangepata moto, wangepata patatu maborobora. Ilikuwa yeye piga ya kwanza. Maître akiona kama ni maili toka dimi kama ikutoka akipiga ya pili. Mungu naye hata kama ushaga iko na kusaidia saidia kwa kitu tukadimi tu kiona kiakosea tu pa.
Dimi. Mungu alikuwa ama punition. Na Yesu naye na ase Yesu naye alikuwa na kiburi.
Kiburi.
Ukinatire ukiangalia hata majibu zake ma verset biblique alikuwa unajua mesa vile Yesu anamuona hakuwa na jibu yake directement. Basha mfunga na banambia Yesu ase wewe ndio mwana wa Mungu.
Ushasema.
Ushasema.
Yeye alikuwa anatumikisha ile ilikuwa ma réponse za sagesse, unaona?
Sagesse gani, bro?
Za sagesse.
Mtu uona zijibia mtu mkubwa vile.
Ah.
Tiens, tu viens oncle. Wale wa oncle yako na respect.
Yes, ni Ye ni Yesu. Ni Yesu.
Mange tuyachi pale, yeye ni Yesu, dunia ni yake.
Ndio, ni yake. Atakujibia kiza anaisikia.
Ile mavitu ilikuwa nishangaza. Paka alipiga watu fimbo mu église. Bale balikukia mnageuza nyumba ya baba yangu.
nyumba vyangu mnaifaa mo virunga.
Anapata kwa njoma yake ni kadutu. Watu biko nyona banana hivi jo bapishane. Tosha ndio sentir.
Ni aushangale kwa aliniambia aseme mkanisa hapo juu donc ni mwinvitaka kukanisa, kisha kulikuwa kai maofrande, watu wanakiaka wanaleta bunga, wanaleta vin, wanaleta, ona Église catholique kisi twakwaka kwa sababu wanaleta ile offrande spéciale, unaona. Nileta sasa kionaka vile akaniambia se na sisi tulikuwa na faa hivi zamani mkanisa yetu, me watu walikuwa wanakiaka na mavitu vyao, kisha bro wanaanza fa business, wanaanza sema mbo mu fulani kwa uzisha kuku kama uta hivi, haiko ya kukia patia banani wapadiri wala wapasteli wala wana asa alikuwa ndio naujishaka sema me bakekia vitosha, ngambia vile mko nafanya vya mubaya juu vile vile ndio wenye Yesu alinanaka.
Bakaanza kia bifanyia sa mule mkanisa,
Mule mkanisa, naambia ile ilikuwa business mkwanza leta mkanisa. Hapana, ilikuwa business, ilikuwa mkate ya kiliti, naambia vile vile ndio vilikuwa. Ile ni business.
Yesu alisirika.
Juu tant que makute na kwa impliqué juu uze kitu. Ushafa deja kanisa soko. Ushafa deja kanisa soko.
Yesu alikuwa na mamesha. Yeye alikuwa anapenda vya vile.
Alikuwa mtu mweko juste.
Kakia, donc ile tuseme yeye alikuwa juste.
Kuna ndio mtu mwenye alikuwa ndio mtu mwenye akufa dans toute l'histoire du monde, ndio mtu mwenye akufaka ta erreur moya.
Kapiga watu fimbo bro mpaka kaza.
Ile ndio imani ya ile fo mtu akwe nayo. Kuna vitu ya kuogopa.
Sasa turudie kule ku Moise. Moise saa aligabula mai. Ase, so kuna kwa monde ya masamaki. Mwanza cheka kusona nenda sio.
Hapana.
Kuna kwa monde ya masamaki.
Acha umalize, acha umalize. Aha.
Na ile monde ya masamaki balikuwa tunaishi tu normal. Anaishi tu normal ni. Sasa kuko kasamaki mwa balikuwa bashatuma. Wanaambia enda na ukimbie mbio mbio uvene. Ilifale alete kitu. Ile samaki ishaenda, Moise anagabula mai. Sasa seko narudi hivi ikavivre le effet. You know, gisi mai ikagabulana hivi, hakuna tena akse. Ile samaki ikaona mpaka gisi batoto te Israeli balipita.
Kuna chunga.
Iko na chunga, iko naona na shituke na shangala, nasema Yesu. Mpaka sasa bale watu ya Farao balikiaka nao bakaingia, si saba Moise balitokea huko bakafunga mai.
Wakifunga mai.
Mai sasa ilifunga, akseka kuwa samaki ta zinaweza pita sasa ziendelee.
Metre akipita.
Metre akapita, akakimbia, akaenda kapana habari. Basi kwa malikroare.
Amutaitika
Amutaitika mimi naona leo.
Mai imefunguka, watu wamepita, watu gani? Murudie mke.
Sasa
Mais peut-être wale mkwara wale wanarudia pale, mtana wale wa nani sasa wale kwa wanabakimbiza kutana washazamia mule.
Hakuna watatu wa watu banazamaka. Ule alikuwa ile samaki, Ilidumbukia.
Balizama ina mashevale mpamule.
Ile samaki ilikuwa ya maretari. Donc ça likia vile bakatwa. Pas défendre tena. Ndio ya. Hakuna mwalikruaraka. Donc samaki ishakia ishajitetea, ishasema. Mimi naona leo hamtakroa. Vous n'allez pas me croire.
Mai imegabulikana mara pili. Mai imegabulikana mara pili aye.
Mai gani?
Aye.
Historia za Bible.
Sasa tunaongelea vya mai kwanza. Mai
Sema tu, sema idea zako tuzisikie. Hata kujeje.
mai masamaki hazo zilikuwa tu hazikudaka.
Zibalizisukumaka.
Kusukuma.
Sa mai ilifunguka hivi.
Bana Noe. Historia Noe.
Samaki zilisurvive.
Au zilikuwa ile ilikuwa mvula ya mavage mwa hivi.
Zilikuwa mu mai tu.
Maana akosa kwa kote walizambiaka mwende na nyinyi kote huku hivi.
Samaki au zile samaki hata kukue bitu ya hata kukue mai ende ya zita survivre tu. Samaki hazo ni lakini ndio unaleta point bien. Mu historia ya Noe na manyama zilingia tu yona samaki asezi kuna ngiri one muna yeye. Hazo nikizani hazo ndio zilikuwa mu manimo zenye zilikuwa exempté.
Zikapata ile grâce.
Oh.
Njo zingie nini. Kuna kwa historia, Biblia iko na mahistoria
Maana hayo njo maespèce mu monde zenye haziaka kuwa touché.
Unaya aseme bali Mungu alimaliza dunia yote. Nele saa ya mai vile normalement shetani na alipashwa ataenda.
Apashaka?
Alipashwa na apotee na yakufe. Na babe wote hawakuingia.
Mule Mule déluge. Shetani ya hivi.
Mbona tunasikia kwa wewe sikia tu kwa vile. Zile ya mabible na makanisa. Ase shetani na angedaka.
Histoire, ah, ah. Bon, malizisha, mimi naanza ikatala kwanza.
Suna kama ilikuwa ka histoire ya ile ya Noah. Ilikuwa sasa kisi banaanzilia bana restaurer monde. Ilikuwa sasa kisi bale bata survivre nyo tena monde. Sinon après pale bale njo balenda bakanisha monde.
So, ilikuwa tu ile famille ya Noé tu ndio ilisiri. Bon.
Na quelques familles bali survivre.
Entre Biende pembeni mtu asikie.
Kuko bali survivre ka On afate ya Bible.
Mtu asikie choma. Si mimi nakwambia familia yao ndio sumaitika.
Na kuko bengine, na kuko bengine hapana.
Bali survivre kwa wapi? Mule bato tu.
Suna sasa alianza sema, oh mwingie nini kwa balingiana kwa bakazarau.
Kwa balikuyaka. Oh.
Sasa, Kuko pale ndio ilifale sasa bari maki bana ravager dunia yanze de nouveau.
Ndio.
Shetani na alikuwa kana hata pita pita. Sasa sasa shetani akakia jidéguiser. Asa akakia kambia bibi ya Noé, pardon, uniweke tu una mkikwembe unifunge tu hivi.
Bien, histoire inaishia hapa déjà. Mimi naona wewe. Kwembe. Ah, pardon. Ah, hapana.
Ase bibi ya Noé alingiza shetani.
Hapana.
Akamfaire ase alikia akamuconvaincre, akamuonesha, oh, pardon, pardon. Akaingiza mmeto.
Ah, hapana.
Ewana.
Vilikuwa vitu bali fa restauration ya vitu vyenye viko physique, hapana vitu viko spirituel.
Ah. Sawa basi, mbo tuachie watu wakommente pale, watu wa vitu ilikuwa juu histoire biblique inakuwaka na vitu vya na kwanza ni ma mystère yenye naomba moi sagesse spirituelle juu comprendre le mot hivi.
C'est ça, c'est ça, c'est ça.
Mais yote tuliongea ni ma commentaire, mais nous sommes des chrétiens, tuna Mungu, tunaamini Mungu na kila mtu ashabatizwa grand.
Ndio.
Shimu kanisa yetu tunabatizwa à l'âge de 12 ans.
Oh.
Unaisha 12 ans ndio wanakuwa bariki kwa jina ya Roho Mtakatifu.
Kubatiza sasa.
Merci sana.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Wewe.
Baraka Film, aksanti. Jean Pat Quiz Zialirwa, aksanti. Al Aidi Justin, big up à toi. Chiba Shimba Benz.
Le seul et l'unique. Le seul et l'unique.
Na merci, tukutanane ya kufata na ciao.
Ciao my G.